Karibuni sana, karibuni sana katika kipindi cha Hanjam Hanjam. Leo mtangazaji wenu naitwa Pambe, chuma cha injini. Leo nawaletea zawadi watoto wazuri, watoto wapendwa. Hii kwa ajili ya wanawake. Hiki kinaitwa kipini. Ni kipini cha kumpumulia mume mpaka unahisi umeua. Tena akija kustuka najikuta yuko Muhimbili au yuko zake kwa mganga anapigwa nyungu. Lakini kipini hiki pia unaweza ukafanya maajabu makubwa sana kupitia hiki kipini. Kuna mtu alikaa miaka 25 hajapata mume, lakini alipovaa hiki basi alikuwa anagombewa. Hiki kipini kina maajabu makubwa ambacho nitazidi kukuelekeza wakati tunakuletea vitu vingine. Hapa sasa nakuletea wanja wa kungu. Wanja wa kungu huu kwa ajili ya kulinogesha jicho, jicho liwe laini. Sio unalala na mume kama kalala na mamba, ukigeuka hivi kama unafariki. Wakati huo wanja wa kungu unaupiga kidogo mchini, pa pa pa. Hata kama una mtoto mdogo inabidi umpe kwa bibi yake, la sivyo unakutosha mbemenda. Na uwanja hata kama ulikuwa unadaiwa kodi, utakuta baba mkwe mwenyewe anakuambia bwana, huyu asidaiwe, ba mwenye nyumba huyu. Unakuta anakuambia huyu adai asidaiwe kwa sababu tayari ushajipodoa. Na unaambiwa kwamba ukiwa mzuri sana na ukapendeza, basi lazima una vinakshi nakshi. Nakshi ndo hizi. Alafu pia tuna vitu vya kukuelekeza zaidi. Uwanja unaoona ushafanya maajabu mazito. Kuna sehemu moja inaitwa Kirongwe. Mtu aliupaka uwanja, ile mume kumtizama katika shughuli, basi mume alipoteza fahamu. Kuja kuamsha, amsha na wewe, amsha amsha na wewe, akaamsha mama mwenye nyumba, baba, mama, watu wametoka nje. Kutoka nje anaulizwa, nini we binti ulicho kuja kutuamshia sisi usiku huu? Ah, mimi kwa sababu nilikuwa nina wanja au nimeupaka wanja kaniuzia pambe, lakini naona mwenzangu kama amepoteza maisha. Usiku kwa usiku ngoma ikaja hospitali. Kufika hospitali ngoma inasoma kama mededi. Kwa hiyo kilichofanyika, kwa sababu nilikuwa sio mbali, nikaambia huyu bado hajafa, isipokuwa ni raha ndo zimemzidi. Hebu mtekenye kwanza, kumtekenya unyayo tu mtu kidume kimerudi kwenye uzima. Kwa hiyo uwanja pia una mambo makubwa sana, lakini tukiachana na uwanja kuna vitu vingine hapa. Huu au hii inaitwa lip shine. Midomo inakuwa laini. So midomo inakuwa imekaza kama mume kalala na chainsaw. Ukitaka kumchumwa anaona leo hii ndo maisha, anaondoka kama kigogo cha mnazi na chainsaw. Kwa hiyo unakuta mume anajigeuza, mbona ulishanichumu? Kumbe anakwepa msumeno. Kwa hiyo hiki kitu kipo kizuri na hiki kitu kinapatikana hapa. Ile isipokuwa hiki kitu kiurembo, lakini pia ni dawa. Kwa hiyo unatakiwa we mwanamke ambaye unajua kwamba hivi vitu ni muhimu. Kwa hiyo usikae mbali sana. Manake kuna muda mwingine unajifanya wewe umemzoea mwanaume, oh bwana mimi siwezi kujipodoa, niende wapi? Uende wapi? Hapo ndo unapofeli hapo. Chukua wanja au chukua lip shine, jione wewe kama mwanamke, kwa sababu unaweza kumpoteza mtu kwa uzembe. Ukimpoteza mtu hivi kizembe, hata nyakangako anakuuliza ilikuwaje kukaa saba zile afu kuelewa. Lakini pia kuna wanja ambao unaitwa maskara. Hii maskara hii ni kwa ajili ya kuupiga mchini, na huku kwa ajili ya kutana. Unatana hizi kope zinakaa vizuri kabisa, ambapo mwanaume hata akija na kusema leo barabara, utakuta anakwambia tufunga mlango. Unaweza kusema nje huko kuna simba, funga mlango. Nyi watu wazima siwezi kuwaelekeza. Alafu jambo jingine ambalo sijawahi kuwaelekeza, kuna kicheni. Hiki kicheni bwana kina maajabu mazito sana. Hiki kicheni kina maajabu makubwa sana. Watu waliachiwa nyumba huko Rufiji huko, basi ile chaga ilikuja kuvunjika, ile chali, watu wanalalamika, tutoka unanibana na mbao. Kwa hiyo mwanamke usikose kuwa na cheni, mwanamke lazima uwe na kicheni. Na hivi vitu vinakuja katika kipindi hiki cha Hanjam Hanjam. Hanjam Hanjam ni kipindi ambacho kinakufanya wewe mwanamke ujue kitu gani cha kuwa nacho. Usikae ukaenda hata ukapishana na mke mwenzio anauliza, ah, anishughulishi, anajua hujapendeza, huna vipambo, lakini hanjam hanjam unazo, umezitia mwilini, mtu utasikia sonyo tu, unajua mke mwenzangu, lakini haina makombo.
Ingepigwa maji mpya. Lakini pia siwezi nikawaacha hivi hivi, kuna vitu ambavyo vinakuja. Hivi vitu kwa sababu mwanzo wa kipindi hiki au mwisho wa kipindi hiki, mwanzo wa kipindi kingine. Ni mimi mtangazaji wako Pambe, niko na wewe, nyuma ya kamera yupo hapa. Bado nina kitu ambacho nawaletea ambacho kinaitwa msasa. Huu msasa ni kwa ajili ya kusugua mguu, sio mguu unalala na mume kama umetandika turubai kitandani, guu jeusi, mipasuko, mguu unanasa kwenye neti, unaweza kusema hii smaku, toa toa na wewe mpaka unachana tena, unakuja kulalamika nitaishona, uliambiwa ushone. Kitu kinachotakiwa kwanza, mwanamke, mguu utengeneze vizuri, maana kuna muda ule wa kuchukua mguu ukauweka kwa bebi. Sasa guu lishakuja na kwambia kama muhuri wa mahakama, kuja kuweka kwenye miguu ya bebi, mtu anakwambia ah, weka chini, ungeweka tu chini, ungeweka tu chini, ndio anakukwepa hiyo. Lakini una msasa wako umesugua, una habari. Mtu anapiga tu simu kwa mama yake huko, na mtu sasa hivi, kumbe mtoto amedata na mguu tu, mguu tu unamfanya mtu avurugwe. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe mwenyewe unatakiwa ujipende, unatakiwa uchukue huu msasa. Umechukua msasa wako, ushaoga. Maana kuna mwingine utasikia mimi nilioga asubuhi, kisigino nakwambia, unaweza kusema huu sasa labda anauza mkaa. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa unatakiwa uchukue huu msasa, unajisugua. Alafu sasa hata ukivaa senduzi mguu unaong'aa ndio unaopendeza kwenye senduzi. Sio senduzi mpya lakini mkisigino cheusi. Hicho kitu ndo kinawapoteza watu. Kuna mtu mmoja alimuua mumeo kwa ujinga mdogo tu. Ile mahaba ni uwe, mahaba ni uwe, wako bichi, ni bebe basi nikurukie, mguu katua kwenye koromeo. Asimchune ngozi ya koromeo. Watu kalala kalala, kumbe mtu hajapata fahamu. Kuja kutoka kama kakoswakoswa na simba. Kisigino hicho. Sasa kuna ile mipasuko, unakuta mipasuko kama unaacha kusugua mguu, mipasuko inakuwa mpaka shilingi 500 mtu unaficha, kama umeziokota umezikuta dukani, umeenda mwenye duka kadondosha, unazifichia kwenye yale matundu yale. Sasa ile shida. Sasa muda mwingine sisi tunakaa nyumba za panya. Panya anaweza kukuta akaja leo ngo nisepe nayo. Sasa bora uyapake mchuzi, maana panya akiadodoa dodoa yale anakuwa anapungua. Kwa sasa anakula kashata. Ndo kinachotakiwa ni wewe kufuatilia na hiki kitu. Hiki kipindi cha Manjam kinakusaidia wewe ambayo hujajua, yani unayeleta mazoea nyumbani, hutakiwi kukaa kizembezembe. Watu wanatoka kijijini wamependeza, kisigino safi kabisa, lakini wewe uko mjini kisigino kimekuwa kama muhuri wa mahakama. Ndio maana nawasisitizia kwamba unatakiwa uwe makini, uwe na vitu vyako, dressing table imetulia, na ndio maana nikaleta hivi vitu. Hii lip shine watu wanailetea kama masiala, lakini ni dawa kubwa sana. Kwa hiyo nimewapa faida ya lip shine, lakini msasa usikose kufuatilia. Na kitu kingine nataka niwaletee zawadi, kuna vitu ambavyo ni muhimu sana, tena ni muhimu kupita kiasi. Kuna kitana hiki hapa. Hiki kitana kinakusaidia wewe ambao umekaa na mume, umechana, mume umemchana, mwisho wa siku unamsugua ukoko ule kaka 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 kaka. Anapata usingizi tu. Usingizi unamchukua, basi hata kama anataka kwenda kuangalia mpira, aende kuangalia. Utakuta nitaulizia kama vipi nitapata matokeo. Hilo ndio linalotakiwa. Na hata kama unapotaka kuomba kitu, umekuja ile kitanda chako unamsugua bebi, bwana, nina shida mie, nina shida kiasi fulani. Lakini wewe una shida uko mlangoni, una shida, una mahaba unayomfanyia bebi. Wewe mwanamke ambaye uko nyumbani, basi nakushauri, na unapotizama kipindi hiki, basi jua kwamba kipindi maalum kwa ajili ya kukufanya wewe uwe bomba kabisa. Yaani tuna vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe smart. Usikae kama uko gereji, mara oili mara grisi. Na kipindi hiki kinaitwa Anjam Anjam, na sina la ziada. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Adija Waziri, mtoto Kisu, mtoto Pambe, mtoto Piskali. Nyuma ya kamera na director wangu Ndeivai Master. Katika kipindi hiki kila Jumamosi nitakuwepo mwenyewe, naitwa Anko Mafiksi. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usikose Jumamosi ijayo. Chao.